Leo ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zetu Waislamu wakianza kufunga, naomba kwanza niwatakia kheri ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu akasimamie funga zetu, lakini pia akapokee zile dua zetu. Sasa kwa msanii Harmonize, kwake pia hii imekuja vizuri sana kwa sababu ametambua makosa yake, lakini pia ameomba radhi wale ambao aliwahi kuwakosea, na kubwa zaidi amemwomba msamaha msanii kaka yake Naseeb Abdul ama Diamond Platnumz. Kupitia Insta story yake msanii Harmonize ameandika ujumbe mrefu sana, ujumbe ambao kiukweli umewavutia watu wengi. Harmonize ameanza kwa kuandika hivi, tusome wote hapo. Ramadhan Karim, waungwana, naungana na Waislamu wenzangu kumwomba Mungu msamaha wa makosa yetu tuliyofanya kwa kukusudia na kutokukusudia. Bila shaka Mungu mwingi wa kusamehe atatusamehe inshallah. Kipekee kabisa nimwombe msamaha yote niliyemkosea, kwani mimi bado nina sifa za kibinadamu ikiwemo kukosea. Kutoka ndani ya moyo wangu wa dhati kabisa nimemsamehe yote tuliyokuwazana kwa lolote. Kupitia mwezi huu mtukufu nitahakikisha kila changamoto tofauti zozote na zitatua. Na muomba Mungu kupitia neema ya mwezi mtukufu Ramadhani ukalete mapatano, maridhiano na kazi ziendelee. Kila anayesoma maandiko haya ana mchango wa aina yake katika maisha yangu. Tarehe 15 mwezi huu wa tatu inshallah anatimiza miaka 31. Alhamdulillah, na muomba Mungu uhai, afya pamoja na riziki inayostahili. Kipekee kabisa sitaki kuhusishwa au kutajwa katika tofauti zozote zile, kwani hazimpendezi Mungu. Binafsi nimezichoka. Safari yangu ya Zanzibari imenivutia bila shaka, imekuwa kama ukumbusho kwangu kwamba maisha ya upendo ni bora zaidi kinamna yote ile. Sikutakiwa kurushiana maneno na my brother Nasibu. So sorry my brother, I apologize. Nilichelewa kutambua hakuna mkamilifu. Tuliofanya pamoja ni mazuri na ni mengi kuliko shetani aliye kati yetu. Sioni haja na faida yake. So kidizani kama Harmonize amerudi kundini, naweza nikasema hivyo, amefahamu mahala ambapo alikosea, lakini pia anasema safari yake ya Zanzibar, kama unakumbuka vizuri, Zanzibar zilifanyika tuzo za Trace na alipata nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz, wakazungumza, wakapiga story, akamtania pia nadhani kupitia ile safari, lakini pia kukutana na kuzungumza na Diamond Platnumz, ametambua kuwa ni kwa kiasi gani amemkosea Diamond, kwa sababu Diamond tangu amekutana naye amekuwa akiplay cool, amekuwa mtu poa sana, anaongea naye vizuri, lakini pia kama unakumbuka vizuri Harmonize amekuwa ni mtu wa kurusha maneno mara kadhaa, lakini pia hebu imagine adui yako yeye unakutana naye anakusalimia vizuri, ana hang naye vizuri, so akaona man, hapana, mimi nimemkosea sana Nasibu, acha muombe radhi. Lakini pia ameomba radhi wale wote ambao aliwahi kuwakosea, kama hata wewe ambao unasikiliza ama unatazama sasa hivi, Harmonize aliwahi kukosea, amekuomba msamaha ndugu yangu, msamehe, au sio? Lakini pia kitu ambacho kimetushtua au imekuwa ni mara ya kwanza hata mimi kufahamu ni kuhusiana na hiki ambacho amekiandika ama amefunguka kuhusiana na ujenzi wa msikiti. Anasema mwaka 2018 msanii Diamond Platnumz alimpelekea wazo kuwa watu wa kijijini kwao hawana sehemu ya kuswalia, sehemu ya toba. Hivyo Diamond kwa haraka zaidi ya kufikiria sana akatoa pesa kwa ajili ya ujenzi wa msikiti uanze, na kiukweli ujenzi ulianza, Harmonize anasema, na ujenzi ulipoanza, ulipofika katikati Harmonize akapotea kidizani kama akala pesa. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2018, na leo ameposti video hii mwaka 2025 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, akionyesha kuwa ujenzi umeanza, lakini pia amemwomba tena msamaha Diamond Platnumz kwamba alikosea, shetani alipita kati yake, hivyo amerudi tena Mtwara kuendeleza ule msikiti ambapo ulipoishia, na ameongea na wanakijiji wa pale Mtwara kuwa msikiti huo anaomba uite, ameupa na jina kabisa. Unajua bwana, hivi vitu ni vizuri sana. Msanii huyu anasema msikiti huo utaitwa Masjid Nasib. Ehe, Masjid Nasib, akimaanisha kuwa msikiti wa Nasib, lakini nadhani jina tu, au sio? So hiki ni kitu kizuri sana, na of course nimefurahi sana kuona Harmonize amefahamu ni wapi alikuwa anakosea, amefahamu ni nini ambacho alikuwa anakosea. So ni kitu kizuri sana, na tumaini hata Diamond Platnumz huko alipo atakuwa ameupokea msamaha wa Harmonize na atakuwa amemsamehe kwa namna moja ama nyingine pale ambapo aliwahi kumkosea. Wewe ambao unatazama, unadhani Harmonize alishawahi kukosea sehemu yote? Niandikie hapo chini kwenye comment. Lakini pia unadhani msamaha wa Harmonize amemaanisha? Kwa sababu Harmonize Kwa namna ambavyo amejiweka ni mtu fulani wa dakika moja mbele, dakika moja nyuma, yani achelewi kubadilika badilika kama kinyonga. Bwana, mimi naitwa Lanka, ni kukumbusha kusubscribe hapo ili uendelee kuwa mwanafamilia mwenzetu. Mimi nikiripoti kutoka.